Sana.
Na wakati anaifundisha nilielewa vibaya mno. Na katika vipindi vyake vyote somo liliniingia vibaya mno. Yaani uwezi Sister.
Dada mambo. Oya sister vipi?
Sister, si unasalimiwa jamani? Dada, salamu haigombwi. Unasalimiwa vipi?
Dada mambo.
Hivi kwani salamu ni lazima?
Kwani kusalimiwa kuna tatizo?
Sikia niwaambie kitu kimoja. You should learn how to mind your own business, okay?
Toba.
Excuse me.
Jamani.
Dada,
Sister, sikiliza basi. Njoo basi tusikilize.
Au ulijua tunataka kukutongoza?
Hapa kila mtu ana mpenzi wake. Tulikuwa tunataka tusalimie tu.
Basi sawa.
Akusaidie nani?
Ukumbuki unakudharau.
Unatujua?
Halo binti, tatizo gani? Eh? Tatizo gani bwana? Halo, hebu rudini hapa mara moja, rudini hapa. Njoni kwanza.
Tunamfahamu dada. Hata kusalimia shida.
Sasa kama ukimfahamu mtu si ndio unamsaidia? Njoni kwanza hapa.
Kuja kumsaidia.
Kuja basi tu kwa sababu yako, lakini sio kwa ajili ya huyu dada.
Njoni.
Kwa tunamsalimia tu, apokee
Acha
Hayo maswala baadaye.
salamu.
Huyo akubeba.
dada, usidharau, atakaye kusaidia umjui.
Bebeni, bebeni, twende dispensary kwanza.
Twende basi.
Njoni
Mbebe huko kama
Kusaidia, lakini roho yangu inaniuma kweli,
huyu
bebeni, bebeni,
yani sio
dada huku
bebeni.
siri yani.
twende zetu.
Bebeni twende dispensary hapa.
Roho yangu inaniuma sana yani.
Dada wewe.
Bebeni basi mpeleke kwa.
Dada unalialia, twende huko.
Wewe tumekusalimia tu unatukatalia leo.
Bebeni. Bebeni, pelekeni dispensary.
Wewe hata salamu leo umeniona uzuri wako uko wapi?
Pelekeni dispensary.